Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ishu kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuzungumzwa ni kuhusiana na ishu ya Diamond Platnumz siku ya jana kuweza kumwalika mwanadada Vanessa ambaye ni mzazi mwenzake na Aziz Ki, aliyekuwa mpenzi wa Aziz Ki kabla Aziz Ki hajamuoa Hamisa Mobetto. Na tunafahamu huyu mrembo na Hamisa ni hawapatani, au sio? Kutokana na kwamba situation ambayo ipo Hamisa kaolewa na Aziz Ki, hali ya kuwa Aziz Ki alimzalisha huyo mwanadada. Kwa hivyo hakutakuwepo na maelewano automatically, au sio? Sasa watu wanasema Diamond Platnumz ni kama anamtumia au ameamua kumtumia Vanessa kama fimbo kwa Hamisa Mobetto. Unaona bwana kwamba kama huyu hapa anasema kwamba ila Diamond bwana eti kamwalika baby mama wa Aziz Ki kwenye iftari. Anasema yote kumrusha roho Hamisa. Tangu lini Vanessa na Baba Dylan wakawa na ukaribu wa kualikana kwenye vishughuli? Unaona bwana. Sasa manake hawa hapo wanaamini kwamba Diamond Platnumz bwana kumwalika Vanessa siku ya jana ni alifanya makusudi kumrusha roho Hamisa Mobetto. Yakasa kwamba uzuri wa huyu dada sio lopolopo, yani ni kama hakijatokea kitu vile. Ingekuwa mwingine kutwa kuita waandishi wa habari na kujitirisha huruma, lakini yeye yupo strong. Mkiambiwa Diamond Platnumz bado anateseka na Hamisa, mwe mnaelewa aibu gani sasa hii? Kwa sababu kwamba kwani Diamond ndo aliyemwalika kama sio Juma Lokole huyo? Kwa sababu kwamba na wewe use your common sense kwa Juma Lokole kamwalika Alia pia. Huyu akasema pia kwamba sasa Alia si staff wa Wasafi jamani, na staff wote wa Wasafi walikuwepo. Sasa Alia mpaka aliko jamani, si anasema kwamba na alikuwa kikazi zaidi, alikuwa anatangaza sijui anahoji watu. Akasema pia kwamba umechelewa kumjua Diamond wewe. Kila kitu anasema kila adui wa adui yake yeye humfanya rafiki. Kila adui wa adui yake yeye humfanya rafiki.